Upo?
Upo.
Mshindi wa tatu, hongereni.
Tunamshukuru Mungu.
Umeonaje performance ya leo dhidi ya Coastal Union?
Timu imecheza vizuri na sisi tulishakubaliana kwamba tunaendelea kujitafuta, tunaendelea kutengeneza timu. Kwa hiyo sisi tunatengeneza timu na leo timu imecheza, imepata ushindi, hicho ndio kikubwa. Yeah.
Mechi ya juzi mlipiga Simba ilipiga mpira mkubwa sana na watu wengi walikuwa na morali kubwa sana na Simba. Leo najaribu kutazama nyuso za mashabiki wa Simba, wengi kidogo kama ziko down. Unadhani shida iko wapi?
Tulicheza mpira mkubwa na mpira wa nguvu. Kwa hiyo na siku ambazo zimeachana kutoka mechi ya juzi na leo ni siku chache. Kwa hiyo wachezaji wanachoka, nafikiri ndio maana performance haikuwa nzuri zaidi kama watu wanavyotegemea. Lakini mimi naamini kwamba timu inapoenda kwenye hii wiki nzima kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili dhidi ya Tabora United, tutakuwa na kikosi bora. Tuna timu nzuri, tuna timu ambayo itakuja kufanya vitu vikubwa, itakuja kufanya wonders. Kikubwa ni watu kuwa wavumilivu na kuendelea kuiamini timu yetu, na mimi naamini kwamba tutakuja kufanya vitu vikubwa huko mbeleni. Yeah.
Hali kama imekuwa ngumu sana leo kupata hata hilo goli moja kwenu. Mmepata nafasi nyingi tumeona, lakini mmeshindwa kuzitumia. Nini ambacho ulikuwa unaona kinakosekana kwa Simba?
Haikuwa ngumu kupata goli moja kwa sababu goli lilipatikana mapema kabisa. Sema ilikuwa ngumu kupata magoli mengine ya kuongeza, ya ile goli la pili, la tatu na nini. Bado tatizo letu ni lile lile kwenye nafasi, kwenye umaliziaji. Nafikiri ni kazi ambayo kocha anatakiwa kwenda kuifanyia kazi kwa ukubwa sana. Ukiangalia tangu mechi ya Simba Day, ukiangalia mechi ya juzi tulivyocheza na Yanga, ukiangalia mechi ya leo, leo tumetengeneza nafasi nyingi sana lakini nyingine zimepotea, nyingine golikipa alikuwa anazidaka. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni kazi ya mwalimu kwenda kuangalia, na tunasikia kuna tetesi zipo kwamba kuna mchezaji mwingine anakuja ili kuja kuongezea nafasi ya mbele pale, na kama itatokea hivyo basi itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Si yupo Fred.
Bado timu yetu tunatengeneza timu, bado tuna wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo hatuna pressure na hatutaki kuwapa pressure wachezaji.
Fred hapewi nafasi, lakini ni striker ambaye mlikuwa mmemwamini sana hata kwa msimu uliopita.
Inawezekana mwalimu hajamwamini Fred kuliko Mukwala, anamwamini Mukwala kuliko Fred. Kwa hiyo nafikiri ni swala la mwalimu, na kama mwalimu anaona Fred hafai na bado tuna nafasi kubwa kabisa ya kufanya usajili sasa hivi, nafikiri ni wakati wa viongozi kuangalia kama Fred hatutoshi na mwalimu anamuona hamtoshi, basi watafute mchezaji mwingine ambaye anaweza kumfaa Fred.
Kwa hivyo mnakubali kwamba nguvu nyingi mlizitumia kwenye mechi yenu ya mtani ndio hamjafanya vizuri kwenye mechi hii?
Tuna kikosi kipya ambacho bado hakijapata muunganiko mzuri, wachezaji bado wengi ni wageni. Kwa hiyo kutumia nguvu kubwa ilikuwa ni haki, kwa sababu tunacheza na mtani na ni mechi kubwa, na tulikuwa tunatafuta nafasi ya kuendelea kujijenga na kujiweka vizuri, na ndio maana ilitumika nguvu kubwa. Kwa hiyo mechi ya leo kidogo wachezaji wamelegeza. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu cha kawaida sana. Kikubwa tumepata ushindi, tumeshika mshindi wa tatu, sijui nafasi ya tatu, lakini bado tunajenga timu na nafikiri wana Simba tusibweteke. Bado tunapaswa kujenga timu na tuwe na timu bora ambayo italeta ushindani msimu huu. Asante.